Mchango wa chakula katika roho ya mwanadamu. Mtu lazima awe na ushirika wa kiroho. Kama una ushirika na roho wa Mungu, lazima uwe na ushirika na roho wa nani? Yaani mtu huwezi ukawa empty, kwa sababu hukuumbwa uwe empty. Mtu aliumbwa awe nyumba ya roho. Kwa hiyo wanadhiri wa Mungu walipewa masharti ya kula ili roho wa Mungu apate nafasi ndani yake. Sasa wewe unakula ovyo ovyo ukitegemea roho wa Mungu atakuja akae kwako comfortably. You have to be very careful. Tunatakiwa tuwe na uchaguzi katika kile tunachokula. Danieli 1:8 anasema Daniel aliazimu kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Akaomba ruhusa apewe nafasi. Chakula alichoomba ni nini? Ni mboga mboga, matunda matunda na maji. Biblia zinasema vegetable and water. Mtama ni namna tu ya utafsiri, lakini ukifuatilia ni mboga mboga, matunda na maji. Sasa matokeo yake yalikuwa nini? Danieli 1:20 tunaambiwa katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, aliwaona wanafaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Kwa hiyo unaona sasa Biblia inatuonyesha wazi relationship kati ya hayo mambo mawili: chakula, hekima, akili na nafasi ya mwanadamu kuwa katika mafanikio ya hali ya juu.